E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea mchezo wa Mpumalanga Cup, Dar es Salaam Young Africa dhidi ya FC Augsburg kutoka Ujerumani umetamatika salama, huku Yanga akipokea kichapo cha bao 2-1, bao pekee la Dar es Salaam Young Africa likifungwa na Jean Othos Baleke ambaye amefunga bao safi la kichwa na kuweza kuipatia bao hilo la kufutia machozi. Baada ya kutamatika mchezo huo, Hans Rafael mchambuzi wa soka anasema kipindi cha pili Yanga wamecheza vizuri sana bila mpira, wamejilinda vizuri kwenye nalo 4-4-2 na kuondoa mianya yote kati ya uwanja ambayo iliwasumbua kipindi cha kwanza. Baada ya ingizo la Baleke na Dube, Yanga walitoka kwenye mfumo wa 4-3-3 na kwenda kwenye 4-4-2 wakiwa na mali, huku wakitegemea cross za Duke Abuya na Maxi Mpia Nzengeli kuwalisha washambuliaji wao wawili kwenye boksi. Dakika za lala salama, Yanga walikuwa aggressive, walipushi sana na kusababishia matatizo walinzi wa FC Augsburg. Wazungu wanasema losing is not an option, ila mechi nyingi za pre-season zimekaa kiufundi sana. Makocha wengi wanatumia mechi hizo kujaribu mbinu zao mpya, wala sio kuangalia matokeo. Trust me, Gamondi alikuwa creative sana, ni wazi kaondoka na kitu cha ufundi. Lakini pia Jean Othos Baleke ni pure number 9. Tazama movement yake kati ya walinzi wawili wa FC Augsburg, tazama timing yake, tazama jumping yake, tazama balance yake na mwisho tazama finishing yake. Amefanya kitu cha ajabu kweli, absolutely brilliant. Baleke atawabeba sana Yanga msimu ujao, ni wazi walikosa quality ya hivi msimu jana. Hayo ni maneno ya Hans Rafael akiendelea kukazia kwamba Yanga wamecheza kiufundi zaidi, wamecheza mpira mwingi pale Afrika Kusini dhidi ya FC Augsburg kutoka nchini Ujerumani, timu ambayo inashiriki ligi kuu Bundesliga, ligi pendwa barani Ulaya, lakini pia ni timu ambayo imemaliza nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi kuu ya nchini Ujerumani Bundesliga. Hivyo ni top performance kwa Dar es Salaam Young Africa. Kwa kupoteza mchezo huu sio issue, issue ni kucheza vema, lakini pia na kupata goli ambalo limefungwa na striker wao mpya Jean Othos Baleke. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kimeendelea, lakini ulichokiona kule South Africa kupitia mchezo huo wa Mpumalanga Cup, mchezo ambao umepigwa katika dimba la Mbombela Stadium kule nchini South Africa? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.